Ndio, ni kweli tulikuwa na mechi ya kirafiki na Yanga na mechi imalizika sasa hivi na tumepoteza kwa magoli 2-1. Ilikuwa ni mechi muhimu ambayo tulikuwa tunachukulia kama sehemu ya mazoezi kwa sababu kwa sasa ligi imesimama kupisha michuano ya kombe la CHAN, michuano ya kombe la CHAN. Kwa hiyo kwa muda huu wa wiki mbili, kocha mkuu Thierry Hitimana, programu ambazo zilizokuwepo ilikuwa ni mojawapo kucheza mechi nyingi zaidi za kirafiki ili kuangalia kwamba kuna baadhi au kuna mechi ambazo tulishacheza mechi mbili za ligi ambazo tulicheza dhidi ya Coast pamoja na Polisi Tanzania, kwa maana ya matokeo ambayo tulikuwa tumeyapata. Kwa hiyo lengo la mechi hizi ambazo tunaendelea kucheza ni kwa ajili ya kumpa nafasi kocha Hitimana kufanya maboresho, kufanya marekebisho, lakini pia kupitia yale maboresho na marekebisho ambayo yanafanyika wakati wa mazoezi tunapokutana na mechi kama hizi, nini ambacho tunapaswa kuongeza zaidi. Kwa hiyo mechi ya leo kocha ameona, kwa hiyo kuna kitu kingine cha ziada ambacho kama timu tunapaswa kwenda kukiongeza ili basi ligi itakaporejea tarehe 7 ambayo tuna mechi dhidi ya Simba tukafanya vizuri katika mchezo wa ligi.
Umesema mechi imemalizika hivi punde, ilikuwa ni mechi ya aina gani?
Ilikuwa ni mechi nzuri, mechi yenye ushindani, vijana wetu walicheza vizuri, walionyesha ile hali ya mpira VVIP, mpira spana, mpira kodi, mpira mapato, na walitengeneza nafasi, lakini tofauti tu kwamba baadhi tukapata goli moja na wenzetu wakapata magoli mawili. Kwa hiyo ni mechi nzuri, ni mechi ambayo ya kipimo tosha kuona kwamba maboresho ambayo kocha anaendelea kuyafanya mwisho wa siku katika mechi ambayo tunakwenda kucheza tarehe 7 dhidi ya Simba tunakwenda kupata kitu gani, na ndicho kitu kubwa ambacho tunaendelea na. Mechi ya leo sio ya mwisho ya kirafiki, bado tutaendelea tena kucheza mechi nyingine za kirafiki kwa sababu mechi ya ligi ni mpaka tarehe 7 ya mwezi wa 9.